Sasa baba, utaniweza?
Nani mimi? Sikiliza, wewe hujajua maana hizi kofia. Hizi kofia maana yake ni akili nyingi na kuwa na busara. Na busara yenyewe ndio hii. Mimi mpaka ameniita midfield kisheti mzee wa bako kwa ajili ya vitu kama hivyo. Nishakutana na mechi za kutosha. Itakuwa wewe bwana.
Na hicho kitambi.
Ah, hichi kitambi? Hii flemu tu, lakini miziki yangu naijua mimi mwenyewe. Mi sio kama mafundi wanamaliza shule zamani, ila wanabeba mabegi mpaka ukubwani. Mi niko vizuri.
Wakati nakuonagu nafakamia chipusi na zile tambi tambi. Mimi najijua mwenyewe, ndio maana nakwambia hivyo. Mimi shughuli yangu tukianza ni kama napasua kuni au mbao, na ndio maana nakataaga kuanzisha mahusiano nani, kwa sababu sio wote wananiweza. Ndio maana nakuuliza baba, uko vizuri? Maana nikikuangalia hizo nyama hamuna kitu, ni mafuta.
Ah, sasa masuala ya chipsi na masuala ya mechi vinaingiliana vipi? Oya, mimi mwenyewe nishajipanga mpaka nakuja kukutana na wewe, najua kabisa kwamba hii leo ngoma mbichi.
Sawa, utaweza masharti yangu?
Ah, masharti? Ah, mpaka nimekuja humu ndani mimi nitaweza, hamna shida.
Haya, sharti la kwanza. Kwanza kabisa nataka nani hili godoro tulitoe hapa tuliweke chini, hiki kitanda kitoke nje, hii neti tuitungunyue tuipeleke nje, na lile kabati liende nje, nani mlango wote tunafunga funguo na yenyewe tunatupa nje.
Ah, hem, subiri kwanza tena nisikize kwa makini. Hivi vitu tuvitoe nje vyote, kwani imekuwa vita eh? Alafu unavyoniambia swala la hiyo neti eh? Hebu kumbuka kitu kimoja, sawa? Hiyo wakati tunataka kuifunga hapo tuliita TANESCO wakatuwekea ngazi yao ndo tukafunga hiyo. Wewe leo unaniambia tuitoe, tunaitoaje eh? Alafu hilo kabati tulitoe nje. Wewe sikiliza bwana, usitaki kunichimbia mikwala yako. Mimi nishakwambia mimi nakuweza vizuri tu. Hii sio vita na wala humu ndani hatupigani. Ili jambo lenyewe ni muda mchache tu tunalimaliza, mambo mengine yanaendelea.
Mimi baba najijua. Hapa tukishaanza mechi nikaanza majudo, yani hapa tunapasua kila kitu. Ndio maana nikakwambia kwa usalama vitoe nje. Najua ukuta hauwezi kuharibika, lakini hapa nikianza kabisa vikiamuka vya nyumbani nikipiga hizo judo lazima kila kitu tuvunje. Kwa hiyo kwa usalama bora vitoe nje na tufunge mlango kabisa, ili watu wasitubuguzi. Yaani humu ndani libaki godoro na sisi, vingine vyote toa nje. Kingine hii hapa
eh?
Hiyo hapo unatafuna, halafu maji yake unameza. Hii hapa inaitwa kiremba. Shika hiyo hapo, unatia kwenye nani, unaelewa bwana, usijifanye kirandage eh.